Chifu wangu Nguli, moshi ni ishara tosha kinachoashiria kitu kilicho nje. Kwa jinsi ninavyoona, katikati yako kuna maadui ambao wamejipanga kuiangusha himaya ya ardhi ya Pambazuko.
Kuna usaliti umefanyika kwa maono yako. Sasa tunafanyaje?
Chifu wangu Nguli, naomba uniruhusu niweze kuelekea milimani ili kupata majibu ya tatizo haya.
Nimekusikia, nimekuelewa. Mimi nakuruhusu uende huko milimani, nitakupa msaidizi wangu, mtumishi wangu nayemtumatuma hapa kwenye ngome kwa ajili ya kukuvusha kwenye ule mto Pambazuko uende milimani, lakini uhakikishe ukirudi hapa, wanahimaya ya ardhi ya Pambazuko wanataka maji salama na safi, sio vinginevyo.
Chifu wangu, nikiwa kama Kinendile, ninakuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili kuifanya himaya ya ardhi ya Pambazuko iwe salama.
Kinendile, nakutakia safari njema. Fuatana na Bwimbwi, yeye ndo mtaalamu wa kuvusha pale. Asikuvushe mtu mwingine tofauti na Bwimbwi. Mto ule una mamba, una samaki wakubwa. Sitaki nikupoteze mtabiri wangu mpaka hili lishe. Safari njema. Kiwambaza, umemsikia mtabiri?
Nimemsikia.
Kuna sehemu nimekosea?
Mtawala wangu, nadhani tunahitaji uvumilivu sana katika hili ili kuweza kupata suluhu inayotusumbua katika tatizo letu la hii himaya.
Sawa sawa.
Mkuu, mbona huyu hana chochote? Hana uchawi, hana kinga, hana kitu chochote hapo alipo.
Sawa,